Kila mmoja katika harakati ya kukuletea uhalisia wa matukio kutoka kila pembe ya taifa hili. Lakini sasa kuna uwezekano wa taarifa hizi kutopeperushwa hewani, kwani visa vya dhulma na tishio dhidi ya wanahabari vimeongezeka maradufu, jambo ambalo linaweka taaluma hii mahiri mashakani. Ndiyo tarehe ambayo Kenya ilishuhudia kilele cha dhulma dhidi ya taaluma ya wanahabari. Vyombo vitatu vikuu vya wanahabari vikawekwa gizani, amri kutoka kwa serikali. Kituo hiki cha Royal Media Services, runinga ya KTN na ile ya NTV hazikuwa zikipeperusha taarifa kwa takribani siku 10 baada ya kushiriki kuapishwa kwa Raila Odinga kama rais wa wananchi.
Raila Amolo Odinga.
Mwanahabari Stephen Letoo na mwenzake Robert Gichiha wakajipata taabani baada ya kuvamiwa na maafisa wa polisi katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta walipokuwa wakiripoti kuhusu kurudi kwa mwanasiasa Miguna Miguna humu nchini.
Visa vikuu ni 9, lakini visa vitisho hivi kwa jumla ni 18.
Na vitisho vimekuwa sehemu ya taaluma hii.
Wiki kadhaa zilizopita niliweza kupokea vitisho kutoka kwa gavana wa kaunti ya Murang'a.
Tunaambiwa nyinyi mmekuja kufanya nini kwa kaunti yetu ya Turkana na nyinyi si wakaaji wa hapa.
Hii ni njia nyingine ya kuweza kututisha sisi kama wanahabari kufanya kazi katika kaunti ya Turkana.
Na wananchi ambao taaluma hii inawafaidi pakubwa kwa kutaja mengi yanayowakera, sasa ndio wamekuwa mstari wa mbele kuwashambulia wanahabari.
If Kemei, if you can just look around, that is my colleague.
Lakini hulka kama hizi huchochewa na nani?
Unasikia mambo mengi huko kwa magazeti na mastori na nini. Niliwaambia zamani tuangalie kazi. Gazeti itasema, TV, radio nini, mwishowe utalala uamke kesho turudi kazi. Gazeti utaenda kununua nyama ufunge, story hiyo iishe.
Kweli ni kwamba matamshi ya rais kwa kiasi yanatupa wasiwasi na kutatanisha.
Katika uongozi wa enzi ya Uhuru Kenyatta na Jubilee, wanahabari wameathirika sana kuliko ilivyokuwa chini ya, kwa mfano, Mwai Kibaki.
Hicho kikiwa sio kisa cha kwanza, ni dhahiri kwamba hakitakuwa cha mwisho, kwani Alhamisi iliyopita Rais Uhuru Kenyatta alirudia kukejeli vyombo vya habari.
Frightening when you hear and read some of the headlines and the stories and how people represent their country. So that 90% of the time, you're being forced to deal with issues that in many instances are not even real. But somebody will call you and say, oh, but I read this in your newspaper. And you say, oh, well.
Ili tupate maendeleo, itabidi tuwe na uhuru wa habari.
Cha muhimu ni kwamba wanahabari waendelee kufanya kazi yao.
Na ni tabia ambayo imeshuhudiwa kote duniani. Kisa cha hivi karibuni kikiwa cha mwanahabari Jamal Khashoggi mwenye asili ya Kisaudi aliyepatikana ameuawa katika majengo ya ubalozi wa Uturuki. Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kusitisha dhulma dhidi ya wanahabari, shirika la UNESCO limetaja kuripotiwa kwa takribani mauaji 530 katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Hii ikiwa na maana ya vifo vya watu wawili kila wiki. Lakini licha ya changamoto hizi wanazokumbana nazo wanahabari, wameweka kila juhudi kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu hupitwi na lolote, na taarifa hizi zinakujia kwa njia mwafaka. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.